Na wananchi wote kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri, mimi nikubaliane na wewe kwa hatua hizi ambazo Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anazichukua kwa wananchi hasa wa mkoa huu wa Dar es Salaam. Tunatambua kwamba wamepata madhara makubwa kutokana na mvua zinazoendelea, na mimi kama waziri wa nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, nichukue fursa hii kuwapa pole sana wananchi na wakazi wa jiji la Dar es Salaam na maeneo yote ambapo mvua zinaendelea. Mheshimiwa Waziri, nakubaliana na wewe kwamba kama serikali tunapaswa kujipanga zaidi, kufikiri miaka 100, na kwa kuwa wataalamu wetu wamekwisha tuambia kwamba daraja hili lililobuniwa litachukua miaka 100. Kwa hiyo fikra zetu ni kwamba hata athari za mafuriko tuzifikirie katika miaka 100. Kwa hiyo kwenye hili lazima tuseme wataalamu walituangusha, na wataalamu hao walipaswa wawe mahakamani. Sasa hivi tunapozungumza walipaswa wawe ndani pamoja na consultant. Hapaswi hata kupewa mradi mwingine kwa sababu wametuingiza kwenye hasara. Kwa hiyo mimi nakubaliana kabisa na Mheshimiwa Waziri aliyoyasema kwamba sisi kama serikali tunapaswa tukae na tufikiri zaidi. Wataalamu wametuambia daraja litaanzia hapo. Je, El Nino ikija kubwa zaidi tutarudi hapa miaka 10 ijayo? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri amezungumza vizuri sana kusema kwamba tunahitaji tukae kwa pamoja, na kwa kuwa tayari Mheshimiwa Rais ametuagiza tukae kati yetu sisi, Wizara ya Ujenzi pamoja na Waziri wa Fedha na wataalamu wa kutoka World Bank, kwa sababu mradi huu ni mradi ambao unatekelezwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI.